Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na Mchome Mapovu, mzee wa VAR. Tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea katika soka. Trending story ndio story ambayo tunapiga hapa tukiwa wawili ni watatu, ambaye unaweza kuachia comment yako. Mchome, migogoro kama hii, mgogoro ambao uko ndani ya Simba, kuna rais wa vilabu yuko hapa ndani Tanzania. Unadhani ni fasaha mashtaka haya kwenda kwa upande wa rais wa vilabu, tukiwa tunafahamu rais wa vilabu naye anatokea kwenye timu pinzani?
Kwanza Yanga sio timu pinzani. Linapokuja swala la utawala, Engineer Hersi hasimami kama rais wa Yanga. Engineer Hersi anasimama kama mwenyekiti wa vilabu Afrika na mjumbe wa mashindano yote ya wanaume duniani. Kama mgogoro upo kwenye timu ya wanaume na ni klabu ya Afrika, bado ana deserve kuutatua. Sema shida ni kwamba nabii akubaliki kwao. Siku ukienda kafu, alafu ukaambiwa bana, sikilizeni, nchini kwenu kuna kiongozi, nendeni akawatatulie, ndo watarudi watamheshimu Engineer Hersi. Lakini I believe hii migogoro kwa Hersi hachukui hata dakika 15 kuitatua.
Mimi nazungumza na wanasimba mashabiki. Mfano nimezungumza na Mnandi, anasema hao swala kama waweza kalifikisha kule na hawamtambui.
Kama wamtambui sawa. Sasa wewe umezungumzia Mnandi, umenikumbusha. Mnandi na Esa alikuwa kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo niambie Simba ipate mabadiliko kwa Mnandi. Yaani maoni ya kuendeshwa klabu tuyapate kwa Mnandi yule darasa la 7.
Ugomvi mimi siingilii.
Na yule si darasa la 7 yule. Andika neno la Kiingereza lolote umuulize maana yake ajue. Mimi kitu tunachowaambia, Engineer Hersi ana haki ya kutatua migogoro, si kiongozi. Lakini pia ngoja niulize hili swali kwa wana Simba. Kocha Master Gamondi alifukuzwa Yanga kwa kosa gani? Babu Ali, haraka haraka jibu lako.
Alifungwa michezo miwili, watu wakawaelewi hii Yanga ya aina gani tena.
Kocha akaondoka kwa kufungwa michezo.
Miwili.
Pantev ashafungwa michezo mingapi?
Pantev kachezea michezo miwili.
Kafungwa. Tuachane kwanza na Pantev. Romain Folz, kocha wa mwaka wa mbele, alifukuzwa kwa kupoteza michezo mingapi?
Mbeya City pale alishindwa kupata matokeo, Silver Strikers wakamfunga.
Akafanyaje?
Watu wakamnyoa huko Malawi.
Pantev kapoteza michezo mingapi?
Pantev kapoteza miwili ligi ya mabingwa.
Alipaswa asitue Dar es Salaam.
Mchome Zengo unaanzisha.
Yaani Pantev kwa matokeo aliyoyapata alipaswa asirudi Bongo. Otherwise ionekane sababu ya kufungwa asiwi yeye. Lakini kwa mimi ninavyoona sababu ya kufungwa ni Pantev. Alipaswa asirudi Bongo. Yaani we baba baki huku tumalizane hapa mezani. Sivyo mwenyekiti wa Simba alikuwa kule, mwenyekiti wa bodi. Wamalizane kule, mabeki yake amfate. Yule kocha alipaswa asirudi Bongo.
Mchome, kuna wanasimba wanaamini kwamba hata ukimleta Guardiola kwa uongozi huu hawezi kufanya vizuri.
Sasa kama shida ni uongozi, unafanya nini? Mimi nikiangalia ile timu shida sio viongozi bwana.
Shida kocha na wachezaji.
Shida kocha na wachezaji. Viongozi wana shida gani? Viongozi haya, kama kuna mchezaji anadai si atoke. Aseme hata meneja wake mimi nadai. Sasa kama hakuna mchezaji anayetoka anadai, Bongo hamna siri hapa. Yaani kama wale wachezaji wangekuwa wanadai Simba tungekuwa tushajua.
Pengine mvurugano ndo unawavuruga zaidi, unawavuruga Simba.
Mvurugano wa nini?
Tunaona mfano leo Ally Kamwe ametupostia mwenye Elie Mpanzu, vile ambavyo wamesafa kumpata Elie Mpanzu na hayupo tena ndani ya Simba. Yule mchezaji anacheza chini.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpanzu anachoka. Mpanzu anachoka. Na Mpanzu tayari morali ya kuchezea Simba haipo. Mpanzu anafanya kazi kubwa na ngumu. Majibu yake anakujaje? Kafanya kazi kagongesha mwamba wa. Sekunde sio ya 18 ile. Jean Charles wa mpira umefika mguuni. Kapiga nje. Kwa ile miss tayari mchezaji unamtoa mchezoni, unajua. Anachoka. Kwa mimi nafanya kazi kubwa lakini product sifuri. Elie Mpanzu kwa pale Simba hawezi kutusaidia tena. Kwa sababu ule moyo wa kupambana hana tena.
Ila sio mchezaji mbovu.
Sio mchezaji mbovu, ule moyo wa kuipambania timu hana, kwa sababu hata akipambana anafanya kazi ngumu na kubwa, lakini mwisho wake ni nini? End product ni mbovu. Akipiga pasi akimpa Mutale anapiga juu, akimpa Jean Charles Ahoua anapiga nje. Sasa kuna nini hapa? Kwa hiyo Mpanzu kwangu mimi tayari moyo wa kupambania Simba hana. Otherwise aondoke kocha, aje kocha ambaye ana uwezo wa kuwarudisha wale wachezaji mchezoni.
Hatima ya Simba ni nini kwenda robo fainali, Mchome unaiona?
Msimu gani?
Msimu huu robo fainali.
Subutu. Tujipange msimu ujao. Mimi sioni Simba ya robo finali.
Uone Simba robo fainali?
Kwa sababu nisikilize, Simba ili tuende robo finali, kwa sababu tumebakiza mechi ngapi? Tumebakiza mechi 6. Makundi si mechi 8. Ziko timu 4. Simba 2, Singizini ne wale nani? Makundi mechi 8. Kwamba una mechi 6.
Mechi 6.
Makundi mechi 6, kwamba 3 nyumbani, 3 ugenini, si ndio hivyo? Sasa katika zile mechi 6 tumeshapoteza 2.
Baki mechi 4.
Zibaki mechi 4. Ina maana nyumbani zibaki hizi. Kwa hiyo ina maana Simba inabidi tupate mechi moja ya ugenini kushinda. Na katika timu dhaifu ugenini, narudia tena, timu dhaifu ugenini ni huyo hapa Stade Malien.
Ambaye nyie ndio mmemwona dhaifu.
Yule ndo dhaifu ugenini ambaye una uwezo ukamfunga hata nyumbani kwake. Kwa mwanzo ukaenda nyumbani ukapata matokeo kwa visi anavyocheza. Brother, huyo Esperance de Tunis, usije ukawaza eti yeye dirisha dogo afanye usajili. Usajili wa Waarabu unaujua kaka, ni kufuru. Usije ukawaza Petro de Luanda dirisha dogo yeye aboreshi kikosi kiasi kwamba kuamini una uwezo wa kwenda kumfunga nyumbani kwake. Kwa hiyo mechi zilizobaki inabidi hapa Bongo tushinde zote hizo mbili, alafu tutafute mechi moja ya ugenini tushinde na moja tutoe sare, tu tuna alama 10. Sasa swali ni, una uwezo kwenda kwa Petro ukatoa sare au ukamfunga Petro nyumbani kwake, alafu uende kule kwa Esperance de Tunis ukatoe sare? Maana katika hizi mechi mbili kuna moja inabidi tufunge, ingine tutoe sare. Niambie mechi gani unaiona?
Petro anaenda kupigwa kwake.
Petro de Luanda alikupiga kwa Mkapa. Amekuja kwako ameshinda, ukamfunge kwake. Refa wako, uwanja, vibendera, mashabiki.
Sasa walibahatisha.
Aliaewa alibahatisha wapi goli la kiufundi kabisa lile.
Yanga akiwa unamuona.
Yanga ana alama 4. Anahitaji mechi moja na sare.
Mechi moja na saa na maana alama 4 nyingine.
Alama 4 nyingine anafuzu ile kundi lake. Alama 8 Yanga anaenda. Kwa sababu ukiangalia walobaki wote wana alama ngapi ngapi? Si moja moja.
Moja moja na wawili na 4 4.
Sasa ngataja alama 8 tu. Kwa sababu Yanga yule nani aliyempiga yule nani yule huyu Kabaili hajaja Bongo. Akija Tanzania atapelekwa Zanzibar Guantanamo Bay. Ahali atapelekwa kule Guantanamo Bay. Yanga akose alama 3 kwenye zile mechi mbili. Zile mbili akosi. Sasa why asishinde? Yanga anafuzu. Yanga kweli kundi lake ni gumu na maandalizi anayoyafanya ni makubwa na timu inaonesha progress, wanaita progress.
Kizungu iko.
Maendeleo ya timu yanaonekana. Sio, unaelewa babu Ali? Sasa kwa nini usifuzu? Viongozi hawana migongano. Yanga ya baridi. Wanachama wamepoa. Wanachama wana imani na uongozi. Wanachama wana imani na kocha. Wanachama wana imani na mashabiki. Wanachama wa Yanga wana imani na bosi wao Engineer Hersi pamoja na GSM. Anaambia wanachama wa Simba wana imani na nani? Mangungu. Sasa hapo wanaambia tu wewe unaenda kufuzu hao. Ni ngumu, ni ngumu sana.
Neno la mwisho Mchome, nini unawaambia wadau wa soka bwana? Na tunaenda katika michezo ya ligi kuu hivi sasa, tunarudi ligi kuu katika michezo michache, afu tutakutana tena mwakani kwenye michezo ya kimataifa.
Mimi nachowashauri Simba Sports Club, mwakani tena kuna mkutano mkuu. Watoe elimu, wafungue elimu.
Darasa
Darasa, watoe darasa kwa wanachama miezi 6 mfululizo.
sita baba.
Waende kwenye matawi, watoe elimu kwa wanachama. Wao wanajua wanaenda kufanya nini pale. Umeelewa vizuri? Wakienda na elimu pale watajua wanachoenda kufanya.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza leo na Mchome. Amezungumza vingi sana. Umesikia vile Mchome ambaye amekuwa akizungumza masuala ya soka, maono yake kuelekea katika michezo ya CAF, vile ambavyo klabu yake Simba Sports Club labda inaweza kupata nafasi ya kufuzu msimu huu, akisema kwamba aoni tujipange na msimu unaofuata, akimaanisha Simba ijipange msimu unaofuata, lakini kwa watani akisema kwamba anaona wana nafasi kubwa ya kufuzu hatua robo finali. Maoni yako tuachie hapo chini kwa hiki ambacho amezungumza Mchome, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update za kisoka. Brand Hotel wanatupa udhamini mkubwa sana kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora, accommodation nzuri sana pale ukifika Dodoma utaweza kuipata kwa viwango tofauti tofauti, vile ambavyo mahitaji yako tu atakuwa unaona iko sawa. Lakini pia na chakula kizuri pale kwenye restaurant yao, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Baa yao ya kisasa kabisa pale kuna vinywaji vya aina mbalimbali. Wale wapenzi wa cocktail ziko zinatengenezwa pale, mocktail zipo pale zinatengenezwa, kuna hard drink na soft drink utazipata pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel kwa ajili ya kuweza kujionea mambo yote ambayo nakwambia. Mimi naitwa Bwali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.